Naam, karibu tena katika channel yetu hii ya Vinei TV. Mimi ni mtu wako yule yule wananiita Adobe Panther. E bana, leo tunakuletea issue moja inaitwa call diverting au call forwarding. Jinsi ya kuweka call forwarding, kuforward call kwenye simu ya mtu mwingine kuja kwako au kwako kwenda kwa mtu mwingine, na tutaeleza jinsi ya kujitoa kwenye call forwarding na call diverting. Kodi hizi na tutazielezea kiundani jinsi zinavyofanya kazi. Wengi tumejikalilisha vitu tofauti na leo nakwenda kukuelezea kiundani zaidi. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu za Vinei TV, basi unapitwa na mengi kwa sababu tumeshaposti video nyingi sana nzuri ambazo zitakufunza mengi na zitakupa mbinu nyingi sana, na bado tunaendelea kuposti video nyingi sana. Hakikisha umegusa batani hiyo hapo chini iliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu kama huja subscribe. Ukisubscribe itatokea alama ya kengele ambayo ukigusa itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa kila tunapoachia video mpya, na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapoachia video. Asante kwa kufanya hivyo. Kwanza kabisa tuanze na jinsi ya kuactivate call forwarding. Ukitaka kuforward call, naomba tuelewane hapo. Naomba leo nikueleweshe kiundani zaidi. Usipoelewa kuhusu hizi kodi kwenye hii video, basi hutaelewa tena, kwa sababu nakuelezea vile vitu ambavyo watu huwa hawaelezei. Ukitaka kuweka call forwarding, tambua kwamba hauta forward SMS kutoka kwa mtu mwingine zije kwako. Hapana, bali utaweza tu kuforward calls zije kwako. Na kuforward call inategemeana, je, umeweka zije huwa simu yake ikiwa busy zinakuja kwako, au simu yake ikiwa haipo on then zile calls ndo zinakuja kwako. Hakuna njia ya kuforward SMS zikaja kwako. Na kama umekutana na hiyo njia, no, kataa, sio kweli, ni vitu fulani hivi, nisiongee maneno mengine yakavunja sheria. Tunaendelea bana, japo tumeshaelezea video ipo nyuma hapo kwenye channel yetu, tushaiposti jinsi ya kupata SMS na vitu vingine, taarifa za mtu mwingine kiurahisi, lakini sio kwa kutumia codes. Ni njia ambayo unatakiwa uingize application kwenye simu yake, then hiyo application itafanya kazi ya kukutumia wewe data zake kwa siri, na application hiyo inakuwa haionekani kwenye simu yake, ukiiweka inapotea. Lakini leo nakuelewesha call forwarding, kuweka call forwarding na kujitoa kwenye call forwarding. Tunaanza na kodi namba 1. Kwa makini, hizi ni namba ambazo unatakiwa uminye kwenye simu ya mtu ambaye unataka upate calls zake. Kodi namba 1 ni nyota nyota 67 nyota, andika namba yako ya simu ambayo unataka calls zifike, minyaleli nyota nyota 67 nyota namba ya simu ya kwako minyaleli. Hii ni namba ya call forwarding ambayo ukiingiza kwenye simu ya mtu na ukaweka sehemu ya namba ukaweka namba yako, basi simu yake ikiwa busy, I mean akiwa anaongea na mtu mwingine na akapigiwa simu nyingine, basi hiyo simu itakayoingia mara ya pili wakati anaongea na mtu mwingine italetwa kwako uongee nayo. Yaani akiwa anaongea na mtu then mtu mwingine akapiga, ambapo itatakiwa ambiwe simu mteja unayempigia yuko busy kwa sasa, basi simu hiyo haitaambiwa iko busy, bali itaanza kuita kwako na itaipokea, utaongea naye. Kodi nambari 2, nyota nyota 62 nyota namba yako ya simu alama ya reli. Hii ni forwarding number, ni kodi za kuforward call ambazo ukiingiza kwenye simu ya mtu, ukashika simu ya mtu ukaminya nyota nyota 62 nyota ukaweka namba yako ya simu ukaminya reli then ukapiga, basi mtu huyo ikiwa tu simu yake haijapokelewa, inamaanisha akipigiwa na mtu na ikaita isipopokelewa kwa muda mrefu, basi hiyo simu itaanza kuita kwako. Tumeelewana hapo? Ukiminya nyota nyota 67 le nyota alafu ukaingiza namba yako ya simu ukaminya reli, basi mtu huyo uliyeminyia hizo namba akipigiwa simu akiwa anaongea na simu nyingine itaanza kuita kwako hiyo simu nyingine inayopiga ikiwa iko busy. Lakini ukiminya nyota nyota 62 nyota ukaweka namba yako ya simu ukaminya reli ukapiga, basi Mtu huyu atakapopigiwa simu asipopokea itaita kwako. Na sikiliza mpaka mwisho uelewe kabisa ni nini huwa kinafanyika na jinsi gani ya kuzifanya hizi kodi kiumakini kabisa. Kodi nambari 3 ni nyota nyota 61 nyota namba yako ya simu alama ya reli, then unapiga. Ukiingiza namba hii kwenye simu ya mtu, basi hiyo simu itakayopigiwa, I mean huyo mtu akipigiwa simu na akawa hapatikani, basi huyo anayempigia ataunganishwa ongee na wewe. Yaani anapokuwa hapatikani mtu uliyemminyia hizi namba, simu itaita kwako. Na kodi ya mwisho ni kwamba hii ndo haichagui aina gani ya simu inayoingia kwenye simu yake, ina forward moja kwa moja kwako. Ni nyota nyota 21 nyota namba yako ya simu alama ya reli, then unapiga. Ukipiga hii haibagui, haichagui, simu ikipigwa moja kwa moja inakuja kwako. Na kitu kimoja ambacho natakiwa tukifahamu, simu inapopiga kwenye namba ya mtu uliyemdivert, yani ukishika simu ya mtu ukaminya hizi kodi nyota nyota 21 reli kuweka namba yako ya simu ukaminya nyota, watu wa mtandao hawatahesabu kama simu moja, watahesabu ni simu mbili, kwamba watahesabu ni wewe umepiga, ni wewe umepigiwa na mtu uliyemdivert amepiga. Kitu cha mwisho ni kujitoa kwenye call forwarding. Najua yawezekana unataka kujitoa kwenye call forwarding kwa sababu kuna mtu aliminya namba hizi alikuwekea, na madhara yake mara nyingi huwa simu zinapoita, unapopiga inakuwa kuna ugumu fulani, inakwambia forwarding conditional, sijui mambo gani na mambo gani, then inasababisha simu usio na uwezo wa kupiga. I mean sometimes inazingua. Na ukitaka kujitoa kwenye call forwarding, yawezekana umewekewa na imekubali, yani mtu kakuwekea call forwarding, kaminya namba hizi kwenye simu yako, kaweka namba yake ya simu, ukipigiwa simu labda simu yako kama haipatikani inaita kwake, anaongea na huyo mtu ambaye itakiwa akupigie wewe. Sasa inakuwa kidogo ni complicated. Na ukitaka ujitoe, namba ni hizi hapa. Kwenye simu yako minya namba *#21# piga. It's too simple. Kwenye simu za batani mwanzo tulikuwa tunaenda kwenye setting, kwenye setting pale unachagua call forwarding, then una turn off au una turn on, lakini shortly and clearly unaminya namba hizi. Unaenda sehemu ya kupiga, unaminya *#21# then unapiga. Utaambiwa kabisa kuna vitu vyote ambavyo vilikuwa kwenye simu, kama ni call diverting, sijui simu yako inapokuwa busy, sijui inapokuwa haipatikani, inaita kwa mtu mwingine, zote zime deactivated. Kwa hiyo ni namba ambazo ni muhimu kuminya kwenye simu ya kila mmoja. Nijaribu tu kuminya hizi namba, then naona kuna madude yanaandika kwamba kuna mtu aliniwekea call forwarding, inakuwa imefutika. Jaribu kuminya namba hizi na wewe, then uone jinsi gani simu yako inavyotoka call forwarding kirahisi sana. Ni kitu tu ambacho tunakumbushana kwa sababu huwa tunaamini kuna kingine wewe unakifahamu, mimi sikifahamu, mimi nakifahamu, wewe ukifahamu. Inaweza kaa kwangu ni kirahisi nikakwambia wewe kikaa ni kitu muhimu. Hivyo tunakumbushana tu, na kwenye comment niambie lolote, niulize chochote, nishauri chochote, I'm ready for you. Tupo kwa ajili yako, lakini uwe na aibu bana. Unatazama video hii alafu hujasubscribe kwa kuhisi eti kuna video ambazo hazikuhusu tutazoziposti. No, huwezi jua kipi ni kizuri, kipi ni kibaya utakachokiona kutoka kwetu, kwa sababu huwa tunaposti video nzuri kwa lengo zuri. Kikubwa ni kwamba hakikisha umesubscribe na unakuwa connected na sisi. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kunitazama. Wananiita Panther.